Karibu sana mtazamaji wa Juve Online katika historia ya maisha ya watakatifu. Leo ni tarehe 8 Februari. Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Jeronimo Emiliano, padre na mwanzilishi wa shirika. Historia inatuambia kwamba Jeronimo Emiliano alizaliwa Venice, Italia mwaka 1486. Akaingia uaskari alipokuwa na umri wa miaka 15 ili ajionyeshe kuwa shujaa kama baba yake. Siku moja alipokuwa akipigana vitani, alikamatwa na maadui ambao walimtendea mambo mengi mabaya. Alidhulumiwa kwa kufungwa gerezani. Inasemekana kwamba humo chumbani alilalamika akiomba msaada wa Mama wa Mungu. Alimwahidi Bikira Maria kwamba angeacha uasherati wake na kutangaza kokote sifa za Maria ikiwa atajaliwa kuupata uhuru wake. Alipokwisha sali hivi, mara mwanga mweupe uling'aa. Bikira Maria alimtokea akiwa na funguo za gereza mkononi. Alimfungua minyororo na hatimaye alimwamuru amfuate. Basi Jeronimo alipita salama kati ya askari walinzi wa gereza. Aliingia katika kanisa akaweka minyororo yake pamoja na funguo za gereza kwenye miguu ya sanamu ya Bikira Maria. Kisha akatundika godoro lake juu ya tao la kanisa. Baadaye alieneza kwa watu wote sifa za Mama wa Mungu aliyemsaidia katika shida zake. Tangu siku ile Jeronimo aliukataa ukuu wa walimwengu apate kuwatunza masikini na wagonjwa. Alijenga nyumba za kuwapokea mayatima na wazee wasio na kwao. Alianzisha pia shirika la mapadre wanaoendeleza kazi zake za kulea mayatima na kuwatunza wazee. Shirika hili liliitwa Shirika la Mapadre wa Somaschi. Inasimuliwa kwamba mtakatifu huyu alikuwa wa kwanza kuingiza desturi ya kufundisha dini ya Kikristo kwa watoto kwa kutumia katekisimu yenye maswali na majibu. Alikufa huko Somaschi karibu na Bergamo akiwatunza wagonjwa wa tauni mwaka 1537 na jina lake liliandikwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1767. Huyo ndiye mtakatifu ambaye leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu yake, na hiyo ndio historia yake. Si mwingine ni Mtakatifu Jeronimo Emiliano, padre na mwanzilishi wa shirika. Lakini tarehe na mwezi kama wa leo, tarehe 8 Februari, Mama Kanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika. Leo tunamkumbuka Mtakatifu Quinta, mfiadini kutoka Misri. Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo.